Yeah, on to the next one. Tuko na Ayo Tron, moja kati ya producers ambao wanafanya vizuri sana na tumeona matokeo ya kile ambacho anakifanya baada ya kununua mkoko mpya.
Hatimaye ameingia kwenye familia yenu.
Ameingia kwenye familia ya Crown. Jana nilimkaribisha. Join Team Crown ndugu yangu, na unajua venye Crown ilivyokuwa na raha.
Okay. Huu mwaka.
Hatari sana. So ndugu yetu bwana amenunua gari hiyo ambayo ina thamani ya shilingi milioni 28 za Kitanzania.
Wow, nice.
Ni Crown new model.
Okay.
Sio kama ya kwangu lakini ni Crown. Yeah.
Mbona unajidogodesha? Mi sipendi.
Ah, no, sijajidogodesha, ni Crown. Wewe Crown yangu ni kali wewe.
Yes, congrats sana kwa Troni kwa sababu mwisho wa siku bana unafanya vitu na vinalipa na tunaona impact yake.
Kabisa.
Lakini watu tunatamani shauku ni kwamba ni mziki tu ambao unafanya yani yeye kuwa na mafanikio haya hususan kwenye gari amenunua sasa hivi, au kwamba ana mishi nyingine ambazo zinamuongezea mtonyo wa yeye mpaka kupata Crown kununua gari hiyo.
Kupata Crown.
Lakini pia napo inawezekana hii ndio gari yake ya ndoto yake, unajua eh. Na kuna namna ambayo anatamba nayo kijana.
Okay.
Gari ya ndoto ipo, ila sema ujue unavyoanza kujianzisha kupata gari ambayo itakusukuma sehemu ya kwanza kuna nyingine taratibu kuanzia sio mbaya. Kwa hiyo tukaanza na Crown new model, lakini gari ya ndoto ipo kiukweli, na Mwenyezi Mungu aendelee kusaidia juhudi zetu kama hizi tunazofanya. Kesho kesho kutwa tutaposti ya Mandinga.
Nakubali. Thamani yake ni kama kiasi gani hivi mzee wangu?
Hizi nadhani milioni 28 zinafahamika tu new model. Wataalamu wa magari wanaelewa. Kwa hiyo 28 fulani.
28 fulani hivi. Nakubali. So inamaanisha kwamba kazi ambayo unaifanya by the way kwa namna moja ama nyingine inalipa kwa ukubwa sana.
Yeah, of course kazi zote zinalipa, lakini inategemeana na je, unawekeza. Unaweza kupata kihela kidogo, sio lazima ukitumie. Unaweza ukakiwekeza taratibu, mwisho wa siku afikia malengo ukanunua kitu ambacho unakiwishi.
Nakubali.
Yeah.
Mbali na kufahamu kwamba Tron ni producer na anaingiza pesa kupitia producing, pengine labda kuna mtikasi mwingine ambao unafanya labda biashara nini?
Biashara sifanyi, biashara yangu ni muziki. Kwa hiyo muziki ndio unalipa sasa hivi, na nadhani mashabiki ndio wanaona kitu ambacho nakifanya na wanapenda kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo mpaka tumefikia tunaanza kununua vitu vidogo vidogo kama hivi kigari kinaanza kicrown, kesho tutashangaa umenunua hata boti, hata meli, hata ndege. Yeah.
Bana, mipango ni mikubwa. Tron anakuambia tumeanza kidogo kidogo hiki kicrown na nini na vitu vingine kama hivyo, noma sana. Nakubali sana. Asumani! Asumani!
Mimi sija hata siku moja kuinterfere interview ya mtu yoyote, lakini mwanangu, keep doing what you're doing, man. Una push to the maximum, hongera sana. Maneno kidogo. Siongee tena.
Yeah, so wakati tulikuwa tunaendelea na interview akaja DJ Ali B na moja kati ya kitu ambacho alikifanya ni kumpongeza Tron kwa kile anachokifanya.
Okay.
Tunafahamu kwamba Tron anafanya vizuri, ametoa hits nyingi kama Masukari nini, so
Juzi kati tulikuja na story kuhusiana na producers, hii tabia yao ya kwamba wanagawa beats kwa wasanii wawili tofauti, na wakati mwingine wanampa huyu, usipofanyia kazi basi wanagawa kwa mtu mwingine, ambayo Lunya baada ya kugaiwa, kumbe ile beat mwanzoni alipewa nani?
Yeah.
Moto wa the Future.
Into the future.
S2kizzy naye pia napo alifanya hivyo hivyo, which inaleta utata kidogo.
Yeah, as long as tuko naye na yeye ni miongoni mwa producers, atuambie hivi inakuwa kuwa vipi mpaka inatokea situation kama hiyo, yani beat moja wanapewa wasanii zaidi ya wawili. Hii imekaaje? Shida nini?
Changamoto ni pale unapokuwa umepiga biti alafu unampa mtu anaifanya, alafu kuna mtu mwingine ile biti anaifanya vizuri zaidi. Hiyo changamoto ya kwanza. Kwa sababu producer yote anapiga biti anatamani biti lake aimbie mtu ambaye ataliua zaidi, si umeelewa? Kingine ni waga inakuwaga ni biti ni mali ya producer of course. Mimi biti ni ya kwangu mimi, kwa hiyo naweza nikasambaza kwa wasanii wowote wale. Lakini hiyo ni idea tu ya producer kwamba mimi nategemea nimpe nani au nimnyime nani. Hiyo sio kesi ujue. Sema tu unakuwa umemdisappoint msanii, it's like kama umempa beat alafu mwisho siku kamvua kampa mtu mwingine, kiukweli na kwa haiko sawa. So ni nadhani ni producer mwenyewe jinsi ambavyo anatengeneza mipango yake kwamba mimi nafanya kitu gani. Ila kwa mimi beat zangu nikimpa msanii basi nitahakikisha tu auwe, kwa sababu hapo unaweza kutengeneza ugomvi unavyompa beat huyu kampa na huyu, maana yake wale watu hawezi kuelewana. Yeah, of course.
Upande wako usha kutokea umejikuta labda umempa beat moja wasanii wawili maybe?
Yeah, ishanitokea sana sana. Kwa mtu unaweza kumtumia beat asifungue, akakaa nao muda mrefu, ukaona kama vile labda alisikia lakini hakuipenda. Kwa hiyo wewe kama producer unaona ngoja nijaribu beat yangu nimpe mtu mwingine. So ile beat inavyoenda kufanyia sehemu nyingine inatoka, Mungu, beat ulinitumia. Kwa kidogo inakuwa kama niliona kufungua kufanya nini? Inakuwa ndivyo changamoto tu. So unajielezea kama producer, kama una stock nyingi unaweza kubadilisha mfumo wa melody na nini fresh.
Okay.
Hivi kuna kuwaga na utaratibu wa kuandikishana pengine labda unapokuwa unampa biti msanii kwamba bana sasa umeshanipa hii biti mali yako, so si expect maybe kusikia kutoka kwa msanii mwingine, kuna kuwaga na hayo maandikishano.
Maandishi muhimu, lakini sasa sisi hatunaga hayo maandishi. Maproducer wa Tanzania sisi hatunaga. Sisi ukipiga biti ndugu yangu WhatsApp tu. Hiyo hapo ndugu yangu tunaua usiku inaondoka.
Isikilize.
Kwa hiyo maandishi muhimu sana, ndio maana wenzetu unakuta wamfanya hivyo wafanye kwa vibe. Akipiga biti anakuja msanii studio wanaandikishiana mpaka asilimia ambazo unajua kabisa mimi nitachukua asilimia ngapi, nitachukua asilimia ngapi. Nyimbo ikitoka pale tunakuta kwenye mauzo.
Nakubali.
Yes, tukianza kutaja historia ya Tron huwezi ukamwacha S2kizzy kwa sababu yeye ndo ambaye amemlea, amemfundisha na vitu vingine kama hivyo hapo.
Yeah. S2K Zombie. Kabisa.
Lakini pia napokuwa yes, mimi unajua nadhani watu wengi tumemjua Tron kupitia Zuchu, tena haswa kile kibwagizo chake Troni, ai Tron, which is really nice, which is really good.
By the way, mpaka bado yupo mpaka sasa hivi chini ya Pluto Republic. Yo, Tron.
Lakini pia napo tunafahamu S2kizzy bana currently anatamba na goma lake hit, na unajua nini, hii imenifanya nikumbushe kipindi kile akisema kwamba yani yeye ndo best producer, kwa sababu mwisho wa siku sasa hivi ametengeneza Komasava ambayo inafanya vizuri.
Kabisa, ametudhihirishia.
Yes, yani aongei tu kwa maneno, vitendo vinaongea.
Yeah. So, mi nadhani Tron hapa atakuwa na cha kutueleza kuhusiana na makubwa ambayo mentor wake S2kizzy amefanya kwenye game, especially kwenye hili dude ambalo sasa hivi ndo hit ya dunia Komasava.
Yes. Sawa.
Kwanza mimi cha kusema Zombie ni mtu wa imani sana. Anaaminiki katika kitu ambacho anakifanya. Na huwa mimi akinifundisha kwamba inabidi ufanye juhudi nyingi sana, yani uangalie vitu ambavyo unaona sasa hivi viko on trending, inabidi uondoke navyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi najifunza, sio muziki tu, hata lifestyle yake, the way anavyoishi na rafiki zake na anavyokuwa na mambo yake mengine. Kwa hiyo naiga mfano. Na hata kipindi nimenunua gari yangu ni kwa kwanza kumpigia simu, bana bro, nimekusurprise mimi nimenunua gari yangu. Kwa alikuwa like what? Kaja chapo kuona umeona gari, hongera sana, safi sabini, nataka vitu kama hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfuatilia na ni mtu ambaye na wish kufika mbali kama yeye, kwa sababu ukiangalia Komasava imefanya vizuri worldwide. Chris Brown ujue kuchukua simu yake kujishuti, ana vitu vingi, yani dunia inamwangalia. Kwa anavyoenda kuishuti ile nyimbo ya Komasava, maana yake ni kwamba ni favorite yake, ni nyimbo ambayo anaipenda. Kwa hiyo nimpongeze Zombie, yule Zombie ile nyimbo asikia, kwa sababu Zombie kapiga madufu mle, Chris Brown kapagawa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Naendelea kuiga mfano kutoka kwa Zombie S2kizzy. Yeah.
Kwenye soko yako ukiangalia kwa haraka haraka, baadhi ya wasanii ambao tayari umeshafanya nao, unaona pengine kuna dude hata moja fulani bila kwenda worldwide hivi, hata kama sio Chris Brown basi hata Usher Raymond au nani acheze.
Yaani stock ziko nyingi. Ingekuwa inaruhusiwa kwamba mmefanya nyimbo basi tuziachie hapa watu wasikie. Ningekuwa kwanza kuvujisha jamani. Nyimbo zipo lakini ni mipango, tuna wakati ambao msanii atakuachia nyimbo zake. So tusubirie tu, vitu vinakuja. Unajua mpaka sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu tumeanza kufika mataifa makubwa ya watu, nchi tofauti tofauti. Wakati Chris Brown kesho utashangaa Jay-Z kasnap nyimbo yako. Kwa taratibu na tunaondoka.
Bana, unyama ni mwingi sana. Hayo tuleo kwenye front page, kurasa wa mbele ndani ya ardhi ya Mama Kizimkazi 255 Bongo Land. Na tunahama, tunavuka mipaka ya Tanzania, tunaenda zetu mambele mbele, tunakuconnect.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.